Kama unaandika, andika nguvu iliyoko katika kuamini na kutulia katika neno. Nini maana kuamini neno? Bwana asifiwe. Nimesema neno ni Mungu mwenyewe, neno ni Yesu, neno ni Roho Mtakatifu. Lakini pia amejidhihirisha kwenye maandiko yake ambayo tunasema ni Biblia. Bwana asifiwe sana. Sasa nini maana ya kuamini neno? Ni kulifuata neno, kulikubali neno, kulitii neno, kuliishi neno pasipokuwa na mashaka. Tarudia tena, kulifuata neno, kuamini neno, kulifuata neno, kulikubali neno, kulitii neno, kuliishi neno pasipokuwa na mashaka. Unaweza kufungua Ibrania 11 mstari wa 8.
Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi.
Amen.
Akatoka asijue aendako.
Biblia inasema kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika, atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Hapa nimesema kwenye maana ya kuamini neno nimesema ni kulifuata neno, kulifuata neno, kuliishi na kulitii neno. Bwana asifiwe. Sasa tukisoma kwenye Biblia tukimwangalia Ibrahim ambao tunasema sisi ni baba wa imani. Bwana asifiwe sana. Ibrahim, Mungu alivyosema na yeye, Mungu alivyosema neno na yeye kuwa atoke mpaka nchi atakayomuonyesha. Kumbuka Mungu anasema na yeye, lakini alikuwa anamwambia kuwa anaenda wapi, si ndio hivyo? Biblia inatuambia hivi kuwa Ibrahim aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Tunaona Ibrahim alivyoambiwa na Mungu, neno la Mungu lilivyokuja kwenye maisha yake, cha kwanza aliitika. Sasa kuna jambo nataka niongee hapa. Yaani unajua waamini wengi, watumishi ambao wanamwamini Yesu Kristo, tumekuwa ni watu ambao neno likija tunaitikia, ndio tunaitikia, tunashangilia, lakini kuna jambo ambalo tunakuwa tunaliacha hapa, kuliishi neno na kulitii. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuliishi neno na kulitii. Neno linavyokuja likisema kwenye maisha yako kupitia watumishi wa Mungu ambao Mungu amewaweka, imekuwa rahisi sana watu kuona wakishangilia na kuitikia kwa kelele nyingi, lakini wakitoka wapo hawaenendi kama neno vile linavyosema. Sasa sisi watu ambao kama tumemwamini Yesu Kristo, Bwana asifiwe sana, tunatakiwa kulikubali neno, kulitii neno, kuliishi neno pasipokuwa na mashaka yoyote. Bwana asifiwe sana. Hakuna kuamini kama hakuna kufuata. Yaani hakuna kuamini kama hakuna kufuata. Na ndio maana unaona hata katika maisha ya kawaida watu ambao wanamwamini mtu katika maisha ya kawaida tu, watu wanaomwamini labda mtu fulani, utaona kuna kufuata nyuma yake, si ndio hivyo? Kuna kufuata, yani unaona kuna kufuata. Kama unaliamini neno la Mungu, maana yake lazima ulifuate. Hapa nimetolea mfano katika maisha ya kawaida. Ukiangalia katika hata viongozi wa serikalini, hata watu ambao wanawakubali watu wao, huwa wanawafuata kwa sababu wanawaamini. Bwana asifiwe sana. Pia utaandika kuamini neno ni kukubali kutenda sawa na Mungu. Neno la Mungu linaposema na wewe na kuingia katika utendaji, hapo tunasema umeamini neno. Neno ni Mungu mwenyewe. Unapolitii neno unakuwa umekubali kutenda sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mfano, nitolee mfano, sisi wote hapa tupo chini ya Apostle Ndegi na Apostle Lilian Ndegi. Neno linaweza likaja kutoka kwenye madhabahu, kwa sababu tukumbuke neno ni Mungu na neno ni Mungu mwenyewe, na huyo Mungu mwenyewe anaishi ndani yetu. Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, si ndio hivyo? Kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu mimi hapa, maana mimi mwenyewe ni neno, mimi ni neno, si ndio hivyo? Kama Roho Mtakatifu anaishi ndani yangu, maana yake mimi ni neno, ni neno ambalo ninaishi duniani, ninaotembea. Sasa Roho Mtakatifu ambao amewaamini watumishi wake ameweka kwenye madhabahu mahali hapa, ambapo tunasema Apostle Onesmo Ndegi na Apostle Lilian Ndegi, wanapopewa neno kwa ajili yetu, maana nao ni neno, ni neno, wao ni neno ambapo duniani wamewekwa kwa ajili ya kusema na sisi. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linavyokuja ndani yao na wanapokuja kusema kwenye maisha yetu, tunapolitii lile neno, maanake tunakuwa, ndio maana nilisema hapa, tunakuwa tumekubali kutenda sawa na Mungu. Tunakuwa tumekubali kutenda sawa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Kuwa neno lolote ambalo linakuja kwa watumishi wake au neno lolote ambalo Roho Mtakatifu analiachilia ndani yako anasema na wewe, maana yake unapolikubali hilo neno, maana yake unakuwa umetenda sawa na umekubali kutenda sawa na Mungu. Unakuwa umemwamini, umeliamini neno. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maana nyingine ni kuwa kile ambacho amekisema Mungu kupitia maandiko yake au watumishi wake, ni kuwa kile. Bwana asifiwe sana. Amen. Tusome Waefeso 1:3.
Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Amen. Atukuzwe, atukuzwe Baba, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake wewe unavyokuwa hiki kitu ambacho Biblia imesema hapa. Biblia inasema ya kwamba Waefeso 1:3 inasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Maana yake unavyokuwa wewe baraka, yani unavyokuwa wewe baraka, maana yake umekuwa neno. Yani maana yake umeliamini neno. Unavyokuwa mshindi, maana yake wewe umekuwa neno. Maana yake umeliamini neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unavyosema mimi ni nuru, maana yake umekuwa neno, maana neno limesema sisi ni nuru. Bwana asifiwe sana. Sasa unavyokuwa sasa, kuna watu ambao kuna watumishi ambao wanaamini hadi sasa hivi wao wanalana. Mtu anaamini yeye analana, mtu anaamini yeye ana giza ndani yake. Maana yake unapingana na neno, unapingana na neno, na neno ili lidhihirike katika maisha yako inabidi uliamini. Maana yake usipoliamini hilo neno haliwezi kudhihirika kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Yaani unapokuwa unaamini neno la Mungu kwenye maisha yako vile ambavyo limesema, unavyoamini neno la Mungu vile ambavyo limesema, maana yake sasa wewe unakuwa neno, unakuwa neno. Na ukifikia stage hiyo, ndio yule mtu ambaye anakuwa anatembea kifua mbele. Yaani anakuwa anatembea kifua mbele kwa sababu ameliamini neno. Ameliamini neno. Amelifuata na analiishi. Na yeye sasa amekuwa neno. Na ndio unaona anafanya mambo yanatokea. Anasema mambo yanakuwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu maandiko yamesema kuwa sisi tulifungalo duniani sisi tulifungua duniani limefunguliwa, tulifungua duniani limefunguliwa mbinguni. Tulifungalo limefungwa. Kwa hiyo unaona mtu sasa anaanza kufanya mambo, anasema mambo yanakuwa kwa sababu ameliamini neno na amekuwa neno. Bwana asifiwe sana. Kunazaa utendaji wa kazi za Mungu kwa muamini. Kuamini kunazaa utendaji wa kazi za Mungu kwa muamini. Kuamini. Marko 16, Marko 16:17.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Unaweza kurudia tena.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Biblia inasema na ishara hizi watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo kumbe kuamini kunazaa utendaji wa Mungu, utendaji wa Mungu kwa muamini. Bwana asifiwe sana. Tunaona Biblia inasema na ishara hizi. Kwa kumbe tunavyoamini tunaona sasa tunaweka mikono juu ya wagonjwa wanapata nguvu. Tutakula vitu vya kufisha lakini havita tudhuru. Bwana asifiwe sana. Kwa kuamini kunazaa utendaji wa kazi za Mungu kwa muamini. Watu wamekuwa waamini katika udhihirisho, watu wengi wamekuwa waamini katika udhihirisho wa kazi za Mungu anazofanya kwa watu wake. Watu wengi wamekuwa wanaamini stori za kwenye Biblia kuwa ni kweli, lakini hawaamini kama ni halisi mpaka leo na wanaweza kufanya. Yaani tumekuwa na waamini ambao hawaamini katika udhihirisho wa kazi za Mungu. Na ndio maana ikatokea hapa leo mtu akaja, Bwana asifiwe, amina, ninamshukuru Mungu sana, Mungu amefanya mambo makubwa kwenye maisha yangu.
Nilikuwa na ukimwi nimepona. Watu wachache sana ambao wataamini. Na ndio maana kwenye makongamano ikatokea, ndio unaona kuna makongamano makubwa sana ambayo yanafanyika, viwete wakitembea, watu wengi wanasema imefikia hatua ambayo watu, Mungu akiwa anafanya vitu vyake kwa watu, imefikia hatua watu hawaamini kama Mungu amefanya. Atakwambia huyo atakuwa Freemason huyo. Huyo atakuwa Freemason. Hamna bwana, atakuwa Freemason. Yaani watu hawaamini kama Mungu anaweza kufanya mambo makubwa. Bwana asifiwe sana. Sasa vile ambavyo unamwamini Mungu, yani vile ambavyo unamwamini Mungu, kama unamwamini Mungu katika udogo, na ndio inakuwa hivyo hivyo kwenye maisha yako. Unapomwamini Mungu katika mambo makubwa, anadhihirika kwa mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi nakwambie tu. Unajua Yesu Kristo amefanya jambo kubwa sana kwenye maisha yetu. Yaani ametufanya kuwa kama yeye jinsi alivyo. Na alisema ya kwamba sisi tutafanya zaidi ya yeye anavyofanya. Lakini sisi watumishi ambao tunamwamini Yesu, mpaka Yesu muda mwingine anatushangaa. Roho Mtakatifu anatushangaa. Anasema watu vipi? Kwa sababu kuna vitu vikitokea tu, bora wasiamini hao ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Lakini sisi ndo tunakuwa wa kwanza. Sisemi wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na Living Water kuna watu wanamwamini Yesu mahali hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini naamini Roho Mtakatifu anasema na mtu. Bwana asifiwe sana. Yaani tumekuwa watu ambao tunaamini stories za kwenye Biblia. Tukisoma Biblia hapa, tusome na kitabu cha Matendo 3, Matendo 3:1 mpaka 8.
Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu, ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Mzuri,
Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi.
Yeah.
Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
Yeah.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, simama uende.
Simama uende. Bwana asifiwe sana.
Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Yeah.
Mstari wa 8, akaondoka upesi akasimama, akaanza kwenda. Akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
Amen. Tunaona hii story ambayo ipo hapa kwenye Biblia ambayo walifanya mitume ambao wameshapita walifanya. Akisoma story hiyo anaamini. Yaani akisoma hiyo story anaamini. Kwa kweli wakina Petro walikuwa noma bwana. Wakina Petro. Yaani anakuwa anaamini kwamba hao wamefanya. Lakini haamini kama yeye ana uwezo wa kufanya kwa kitu wakati Roho Mtakatifu ameshaachilia uwezo ndani yake. Kwa hiyo yani sipendi kumtaja sana adui, lakini adui yani amekuwa ameacha ufahamu uamini stori za kwenye Biblia. Yaani yale matukio ya kwenye Biblia yaliyotokea yale ameacha uamini, lakini hataki uamini kama wewe una uwezo wa kufanya hivyo vitu. Na huo uwezo Mungu ameachilia, Roho Mtakatifu ameachilia ndani yetu. Tuna uwezo wa kufanya hivyo vitu. Hapo nilisema kwamba vile unavyoamini ndio vitu vinadhihirika kwenye maisha yako. Yaani ukiamini mambo, yaani ukiamini tu mimi, ukiamini inaweza, ili inakuwa hivyo hivyo. Lakini ukiamini mambo makubwa yanatokea kabisa. Watu tunamwekea Mungu mipaka katika utendaji wake, na hii inapelekea mambo mengi kushindwa kuyafanya. Nitatoa mfano mmoja. Kuna story nilipita pita zangu hivi, kuna story nikaisikia. Kuna baba alikuwa ni ni story watu, Bwana asifiwe. Kuna baba alikuwa anafanya michezo hii ya kamba, ile kufunga kamba kutoka pale, yani kama hapa anaweza kufunga kamba kutoka pale hadi pale. Alafu akifunga hizo kamba anatembea kwenye kamba. Sasa hiyo ndio ilikuwa ndo kazi zake ambazo anazifanya. Ndio kazi zake anayoifanya, kutembea juu ya kamba. Siku moja akaambia watu, jamani, mnaamini kuwa mimi ninaweza kutembea kwenye kamba? Watu wakasema ndio, tunaamini unaweza kutembea juu ya kamba.
Akauliza tena watu, mnaamini mimi naweza kutembea kwenye kamba juu hapa? Akasema ndio tunaamini. Akapanda kwenye kamba, akatembea hadi kule. Akatembea vizuri akaweza. Akaja tena akasema tena, okay, mmeamini kuwa mimi naweza kutembea kwenye kamba. Je, ni nani ambaye anaweza nikambeba mgongoni nikatembea naye kwenye kamba? Watoto wanaangalia. Watoto wanaangalia. Anasema si mnaamini kuwa mmeamini mimi naweza kutembea kwenye kamba nikatembea. Sasa ni nani ambaye ninaweza nikambeba mgongoni? Nikatembea naye kwenye kamba? Anyoshe mkono juu. Hakuna hata mtu mmoja alionyesha mkono juu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hao wameamini kuwa yeye mwenyewe ana uwezo wa kutembea kwenye kamba, lakini akinibeba mimi mgongoni hawezi kutembea. Hapo hapo akaja mtoto wake ambaye ni mdogo. Akamwambia, mwanangu, hebu nataka tupite hapa. Hebu kaa hapa. Akasema kweli baba? Akakaa. Akapita naye mwanae tata kwenye kamba, akafika hadi upande wa pili. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wanamwekea Mungu mipaka. Yaani ili anaweza, ili hawezi. Na ndio maana Biblia Yesu alisema tuwe kama watoto wadogo. Bwana asifiwe, kwa sababu watoto wadogo wana imani na baba yake. Mtoto mdogo anamwamini baba yake. Anaamini baba yake anapiga, anaamini baba yake anapiga watu wote. Anaamini baba yake, nataka dunia, baba yake anampa. Nataka ndege, anampa. Kwa hiyo Yesu akasema tuwe kama watoto wadogo kwa sababu watoto wadogo wanaamini. Lakini sisi tumekuwa tunaweka mipaka kwa Mungu. Na hii inasababisha tunakuwa tuna struggle katika mambo mengi sana. Kwa sababu hatuamini, hatumwamini Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya, tumekuwa hatumwamini Mungu. Kwa hiyo mambo mengi yamekuwa yanashindwa kufanyika. Waamini wengi wamekuwa hawaamini neno la Mungu linavyosema kwetu, ila tumekuwa tunaamini sana maneno ya watu. Yaani watu tumekuwa tuliamini neno linavyosema kwa ajili yetu, lakini tunaamini maneno ya watu. Na utaka kujua mtu anafuata tu anaambiwa, wewe hauwezi. Biblia imesema tunaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Bwana asifiwe. Ndio maandiko yanavyosema, sio hivyo? Kuwa tunaweza mambo yote katika yeye atiaye nguvu. Lakini akija mtu akwambia hauwezi, hauwezi, hauwezi. Yaani imekuwa watu wanaamini sana maneno. Ukiambiwa neno limekuja la kinabii mahali hapa, inakwambia utakuwa tajiri, utakuwa bilionea. Ukiwaza katika familia yenu kuanzia babu mpaka wewe hakuna mtu ambaye amewahi kuwa hivyo. Na ukipiga mahesabu ukiangalia mfukoni hapo, una shilingi 100. Ambia huyo mtumishi huyo. Yaani hatuamini kama linakuwa neno lililosemwa litakuwa halisi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna siku moja Baba Apostle Onesmo Ndegi alikuja hapa akasema, yani Wakristo wengi wamekuwa, mfano amelala akalala usiku. Akalala usiku, akaota. Akaota labda ameota na mahela mengi. Umeona? Anakuambia hata kushtuka ashtuki. Lakini subiri aote hapo. Akiota amekufa. Anashtuka. Anaanza kukemea. Shinda roho ya mauti. Shindwa, shindwa. Kwa jina la Yesu, shinda roho ya mauti. Yaani watu tumekuwa tunaamini katika mabaya. Yaani tunaamini katika mabaya kuwa ndo anaweza akatokea, lakini katika mema hatuamini. Na ndio maana mabaya mengi sio wote watumishi. Lakini mabaya yamekuwa yanatokea sana kwa sababu tunaamini sana katika mabaya. Hatuamini katika mema. Sasa mema atatokea vipi sasa? Wewe moto na mabungutu hela toka, labda amka mshukuru Mungu. Bwana, shukuru Mungu basi. I say unafurahia, lakini watu imekuwa wanaamini sana katika mabaya kuliko kuamini katika mema. Kuamini kwamba wewe ni maskini, una laana, wewe ni mtumwa, ni unapinga kazi aliyofanya Yesu kwenye maisha yetu. Soma Petro wa kwanza 2:9-10.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme.
Taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Aliyewaita mtoke gizani mkaingie. Yaani hapa hii point ambayo nataka nielezee. Hebu tusome Yakobo 4:6. Yakobo 4:6.
Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi, kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Huwapinga wajikuzao. Mimi point yangu ni hapa, huwapinga wajikuzao lakini huwapa neema wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu gani? Wanyenyekevu ni wale watu wanaolitii neno la Mungu na kuliamini. Hao ndio wanyenyekevu. Kwa hiyo mtu mmoja mwenye kiburi ni yule ambao atii neno, aliamini neno, amwamini neno Yesu Kristo. Huyo ni ana kiburi. Lakini mtu mnyenyekevu ni yule mtu ambaye anatii, analitii, analiamini neno na analitii, anaamini kweli neno ni halisi kwenye maisha yangu. Bwana asifiwe sana. Kuamini ndo kuna zako kutulia. Kuamini ndo kuna zako kutulia, kuamini. Yaani mtu anapokuwa analiamini neno la Mungu ndo kuna zako kutulia. Unamwona mtu sasa ametulia kanisani mahali pamoja kwa sababu anaamini. Kumekuwa na watu kuzunguka huko na huko kwa sababu hii issue ya kutoamini neno la Mungu. Ndio unaona watu wanazunguka huko, watu wanaenda huko, watu wanaenda huko, watu wanaenda huko. Lakini unavyoamini ndio kunakupa kutulia, kwa sababu unakuwa na tumaini ndani yako. Unaamini kwamba Mungu, mimi neno lilivyosema litakuwa. Ukiwa mgonjwa unaamini wewe ni mzima. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ya mimi katika maisha yangu ya huduma, kumtumikia Mungu, kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Bwana asifiwe sana. Bwana mshukuru Mungu sana kwa ajili ya kunileta mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Unaweza kumpigia Bwana Yesu makofi. Ninamshukuru Roho Mtakatifu sana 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 kwa ajili ya kunileta mahali hapa. Kwa sababu gani nasema hivyo? Mimi nyumbani Morogoro, nyumbani kabisa ambapo nimezaliwa, nimesoma ni Morogoro. Na wazazi ndugu wako Morogoro. Bwana asifiwe sana. Lakini kuanzia mwaka 2018, ya form 4 nimaliza 2016, 2018 sasa nikaanza kuimba hiyo huduma, kuimba kutoka hivyo. Kwa hiyo sasa nikaenda Kibaha, nikakaa, nikaondoka, nikaja Mbezi hapo kanisa fulani KKT, nikarudi, ikaja corona, nikarudi nyumbani. Corona bwana. Kwa hiyo ikaja corona nikarudi nyumbani. Umeona? Nimekaa nyumbani, nimekaa kidogo, nikaenda Mpanda Katavi huko. Nikaenda Mpanda Katavi. Katavi nimekaa miezi 6, nikarudi Morogoro. Nilipokaa tena, sasa nilipokuwa naishi Morogoro mimi pale nyumbani, kuna malengo fulani nijiwekea kuwa mpaka nikimaliza form 4 angalau niwe na kitanda na godoro. Kwa sasa nikanunua kitanda na godoro. Umeona? Sasa mizunguko yangu nimeenda Mpanda, nimerudi. Nimerudi Morogoro pale. Sasa nilikuwa nataka niangalie vitu vyangu ambavyo nimevinunua. Nimekuja kuviangalia kwanza vitu vyangu havipo. Kumbe kuhangaika hangaika kuna kitu ambacho ulikuwa labda mtu umekipata ndani yako. Kuhangaika hangaika kumbe kunasababisha vitu kupotea. Kitu ambacho umekipata kinapotea. Kuhangaika. Nimerudi nimekuta brother zangu ameuza kitanda na godoro. Kwa hiyo maana yake unaanza upya tena. Nimekaa tena kidogo nikaenda Dodoma. Ka Dodoma pale nimekaa kidogo, Dodoma nilikaa wiki. Nikarudi nyumbani. Nilirudi nyumbani. Nilirudi nyumbani nikakaa nikatafakari sasa. Nikasema nikitaka kukua nahitaji nichague sehemu moja. Kwa ajili nikitaka kukua hata kiuchumi, hata kiroho, natakiwa nichague sehemu hii. Na hiyo sehemu nitaamua kuwa mimi maisha yangu ni hapa. Bwana asifiwe sana. Nikakaa nikatafakari, nikasema nimeenda Katavi, nimeenda Dodoma, nilikuja pia nikaondoka. Nikawaza nikaangalia hivi katika vitu ambavyo mimi ndani yangu nasikia kuvifanya, ni sehemu gani katika vitu ambavyo siku zote moyo wangu unaugua kuwa nifanye, naweza nikaenda wapi ili nianze maisha sasa. Naongelea maisha ya kawaida. Kupiga mahesabu, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie. Nikasema sirudi Dar. Ndo nikaja Dar huku. Kuja Dar hapo nikahangaika hangaika. Namshukuru Brother Nuhu. Brother Nuhu pale. Namshukuru sana Brother Nuhu sana sana sana. Sasa katika harakati za kwenda huku, kwenda huku, Kwenda huku, kwenda huku, nikanasali sasa kanisa ambalo Blaza Nuhu alikuwa na ndo mamake anasali pale, ndo Blaza Nuhu pale kanisa lake ambalo la nyumbani, yani kipindi kwa mdogo. Kwa hiyo ndo nilikuwa nasali. Sasa Blaza Nuhu alikuwa anakuja pale, akipata nafasi anakuja anaangalia mazoezi. Mimi nilikuwa mwalimu wa praise pale. Kwa anakuja na anaangalia, anaangalia, ndo nikafahamiana na Blaza Nuhu. Mwisho wa siku ndo nikaja mahali hapa. Na ninamshukuru Mungu sana. Kwa nini nimesema hiki kitu? Watu wengi wanaamini sana katika kuhangaika kuwa ndo wanaweza kufanikiwa na kupata majibu ya maisha yao. Kumbe hapana. Na wamehangaika sana hawajapata majibu ya maisha yao. Kumbe kupata majibu ya maisha kupo katika kutulia. Kuliamini neno na kutulia. Kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani, kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani kuvifanya wakati huo. Hata kama bado sijafika, ndo kwanza naanza, sijafika mahali ambapo naenda. Lakini kuna vitu vya kuanzia nilikuwa natamani, nitamani kuwa navyo. Katika kuhangaika kwangu kote sikuwahi hata kuvipata. Sikuwahi hata kuvipata. Lakini namshukuru Mungu nipo Living Water na miaka miwili na miaka miwili, mimi na miaka miwili na kana miezi kadhaa, kama miezi mitatu hivi. Na nina miaka miwili kana miezi mitatu. Vile vitu ambavyo nilikuwa natamani nimevipata. Vile vya kuanza nimevipata. Lakini kumbuka huko nyuma nilizunguka sana, nilizunguka sana. Kwa watu wengi wamekuwa hawapati, hawakui, wanakuwa wa kawaida kwa sababu hawaliamini neno la Mungu linavyosema juu ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo sasa ukimwona mtu ana nguvu, ukimwona mtu ana nguvu ya rohoni na mwilini, ujue ni ameliamini neno kuwa ni halisi kwenye maisha yake. Usipoamini na kutulia, udhihirisho wa kazi za Mungu kwako itakuwa historia, itakuwa ni hadithi na story tu, na utamwona Mungu ni mbinafsi. Yaani wewe usipoamini na kutulia, udhihirisho wa kazi za Mungu kwako zitakuwa ni hadithi na story. Utakuwa unasikia tu watu wanakuja hapa, Bwana asifiwe, amen, haleluya, amen. Mungu amenifanyia jambo fulani, Bwana amefanya hiki, Bwana amefanya, lakini wewe akija kutokea kwenye maisha yako kwa sababu hujaamini. Na pale ndipo utaona, huyu Mungu mbona kama binafsi bwana. Mimi nipo kila siku afanyi chochote. Unaona mtu kamekuja Living Water hapa ana miezi miwili, ana miezi miwili, mtu kaja tu Living Water ana miezi miwili tayari amefanikiwa. Mtu anaona miaka 6 uko vile vile, kwa sababu umelizoea neno la Mungu na uliamini. Mtumishi wa Mungu anaposema neno mahali hapa kwa ajili yako, anapokuwa anakuambia neno, unalichukulia kawaida, hauoni kama ni kweli. Bwana asifiwe. Na muda mwingine neno linakuja ambalo linaumiza, linakuja neno acha kazi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, kuna kazi alikuwa anafanya. Sasa mama tulikuwa tunajaribu kuongea tu. Mama akamwambia hivi, nilikutana na mama nikaongea naye. Mama akasema hii kazi inabidi huyu aiache, inapoteza kitu ambacho kilichokuwa ndani yake. Yule akawa ana struggle sana kuacha kile kitu. Mimi nikamwambia hivi, kama mama amesema hivyo, mtii. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna neno ambalo linakuja kwenye maisha yetu. Maneno mengine linakuja kama vile ukiangalia katika hali ya kawaida unaona kama mbele hauoni kitu. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye amemweka mahali hapa, kuna vitu anaviona ambavyo huvioni. Yaani huvioni. Amen. Ndio maana mimi hapa. Ndio maana kitu chochote mama anachoniambiaga, chochote. Muda mwingine kiwe kinanigharimu, kinaniumiza, muda mwingine ila lazima nifanye. Na nimeona matokeo yake. Ndio nikamwambia mtii mama alichokuambia. Mtii mama alichokuambia. Nikamwambia sasa kama umetii, jipe muda, utaona matokeo yake. Kwa hiyo neno linapokuja kwenye maisha yetu mahali hapa usilichukulie la kawaida. Bwana asifiwe sana. Yeah. Mimi nilisikia toka mama alivyoniambia utasimama Alhamisi. Hilo neno likaja tu. Ikaja nguvu iliyo katika kuamini na kutulia. Ikaja tu, yani alivyoniambia tu ikaja kwa kitu. Na nikajaribu kufikiri, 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 nikawaza, nikamwambia Roho Mtakatifu nisaidie, niwezeshe namna ya kusema hiki kitu. Nikaanza kuona namna ambavyo watu wanahangaika sana. Watu wanahangaika sana. Tuna struggle mno kwa sababu tu hatuamini neno la Mungu lilivyosema. Vitu vingi Roho Mtakatifu Yesu ameshafanya. Yesu ameshafanya watumishi. Sisi ni washindi. Amini mimi wewe ni mshindi. Bwana asifiwe. Wewe ni mbarikiwa. Amini wewe ni mbarikiwa. Bwana asifiwe. Na hii ndio inapelekea hata muda mwingine tunaomba vibaya. Kwa hiyo sasa tunaomba vibaya. Sisi ni wana, si ndio? Sisi ni wana. Hivi baba, hivi ndio inapelekea muda mwingine Apostle Ndege alisema kwa kuna maombi mengine watu wanaomba, mtu anaomba ulinzi. Alisema hapo ndio anaomba ulinzi. Tujaribu kufikiria katika hali ya kawaida. Sawa. Mimi sio baba. Ila tufikirie katika hali ya kawaida. Mimi ni baba baadaye. Sasa tujaribu kufikiria kitu cha kawaida. Mtu ambaye ana familia yake, ana watoto. Bwana sio mtu ana familia na watoto wake. Mtoto ataanza Baba anajua wajibu wake. Kwa hiyo mtoto inabidi ale, mtoto inabidi aende shule. Sasa mimi naongea ambaye baba ambaye anajua wajibu wake. Naongelea baba ambaye anajua sisi ni mfano wa, naongelea baba ambaye anajua wajibu wake. Mungu wetu ni Mungu ambaye anafanya jambo, yani anafanya kila jambo mahali pake. Sasa huyu baba ambaye anajua wajibu wake, hivi si anajua kuwa kabisa mwanangu inabidi ale, si ndio hivyo? Anajua mwanangu inabidi nimnunulie nguo. Anajua lazima nimlinde mwanangu. Sasa kwa sababu hiyo watu hatuamini, kwa sababu hatuamini kuwa sisi ni wana. Kwa sababu sisi hatuamini sisi ni wana. Kuna mambo ambayo tunakuwa tunaomba mpaka Mungu anatushangaa. Kumbe kuna vitu ambavyo mimi kama mtoto, mimi kama mwana inabidi nijitambue na nijue ni wajibu wangu ni nini. Alafu kuna vitu vyenyewe vinatokea. Mimi kuna baadhi ya vitu, no, kuna baadhi ya vitu vinatokea siombi. Naongea ukweli. Yaani kuna vitu vingine inakuwa kama wazo tu kichwani mwangu. Nashangaa kuna namna tu Mungu anafanya. Yaani linakuja kama wazo. Au ninaweza nikawa nina shida fulani hivi. Nina shida fulani hivi. Unashangaa tu Mungu akafanya. Kuna vitu mimi siviombi, mimi naongea kweli. Kuna vitu siviombi kabisa. Kwa umri wangu mimi nasema kitu ambacho kile nimekiishi na nimeona matokeo yake. Kwa watu wengi wamekuwa hata wanaomba, wanaomba, wanaomba na wengine hawapati majibu kwa sababu hawajui wao kina nani. Na neno la Mungu limejifunua kuwa sisi ni kina nani. Sasa inabidi tusome neno, na tusisome neno tu kama story, no. Soma neno, naamini, liamini hilo neno. Liamini neno kuwa ni halisi kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Maandiko ambayo neno la Mungu yametufunua sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuamini na kutulia katika neno. Bwana asifiwe sana. Maandiko yametufunua sisi jinsi tulivyo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuamini na kutulia katika neno. Bwana asifiwe sana. Kwa kumalizia, nitaongea tena hii kauli ambayo niliongea, nadhani nimeongea kama mara mbili. Naongea tena mara mwisho na kwa nimemaliza. Kwamba vile unavyoliamini neno la Mungu ndivyo litadhihirika kwenye maisha yako. Vile unavyoliamini neno. Hakuna labda Mungu mwenyewe awe na kusudi lake ambalo anataka kulifanya. Yaani kuna kitu anataka kukifanya, atafanya. Lakini katika mambo mengi sana hayatatokea. Kwa sababu gani? Umeshindwa kuamini. Bwana asifiwe sana. Kumwamini tu Yesu Kristo kuwa alikufa msalabani haitoshi. Inabidi tuamini na vile vitu alivyotufanya kuwa sisi, ametufanya kuwa nuru, ametufanya sisi kuwa baraka. Roho Mtakatifu anahuzunika, anashangaa, hawa watu vipi? Mimi nina laana, una laana vipi? Yeye amekutoa kwenye laana. Mtu mimi nina giza ndani yangu. Anashangaa vipi? Ambapo ameshakutoa kwa mahali. Inatakiwa ni kujitambua tu na kuishi ili mambo mengine yaweze kutokea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu mahali ulipo. Mpige tena Bwana Yesu makofi.